Maneno. Twende.
Aya, Quran sura ya 112 aya ya kwanza inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Ndio. Twende.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aha. Kwanza yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Naam. Twende. Aha. Ndio. Maliza.
Hakuzaa
Huyo Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Aha. Huyo ndio Mungu wa kweli. Sasa huyu Mwenyezi Mungu ili ipatikane viumbe anafanyaje? Quran sura ya pili aya 116.
Sura ya pili
Aya 116.
116 inasema
Na hii neno mwana lazima ifahamike. Mwanariadha amezaliwa na riadha, mwana donti amezaliwa na donti. Hizi ni Kiswahili, ni pasa rudi shule kwanza ukasome, alafu ndio kuja kwetu. Sisi ni walimu wa profesa. Twende.
116, na makafiri wanasema
Naam. Makafiri wanasema.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo ukisikia mtu yote akitangaza Yesu mwana wa Mungu, kwa mujibu wa Qur'an ni kafiri mkubwa, hata kama amevaa suti na tai. Twende.
Inaendelea kusema
Naam.
ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Ameepukana hilo Mwenyezi Mungu, bali
bali ni viumbe vyake tu vyote
ni viumbe vyake tu vyote.
vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake.
Asante. Unaona, kwa hivyo hiyo ndio sifa. Kwa hivyo sio Wakristo peke yake waliosema Mungu amezaa. La, hii imani ilikuwako, Wayahudi wako nayo, hata Waarabu kabla mtume kuja walikuwa wakiamini Mwenyezi Mungu ako na watoto tena wa kike. Ni imani ambayo ilikuwa duniani. Quran sura ya 9 aya yake ni ya 30.
9:30 Quran Suratu Tauba
Hey, hii ni imani ya makafiri, watu ambao hawamjui Mungu kabisa. Twende.
aya inasema 9:30, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende. Aha.
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Mayahudi wanasema Ezra ni mtoto ya Mungu.
na Wakristo
Sikia, na Wakristo kama hawa wanasema nini?
wanasema hivi Masihi Yesu ni mwana wa Mungu.
Masihi. Ehe.
Haya ndio wayasemao kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Haya ndio maneno wasemao kwa vinywa vyao bila kupima. Yaani unamsemea Mungu uongo kwamba amezaa kwa na mtoto wakati yeye ni Mungu muumbaji. Twende.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kwa hivyo wanachukua maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Kwa hivyo ni makafiri, wanafuata makafiri wenzao. Sio maneno yangu, ni kitabu cha Qur'an kimesema. Kwa nini? Qur'an 18 aya yake ni ya 4.
18:4 Qur'an inasema
Hey. Wewe ungetamba namna hiyo katika Biblia, Waislamu tuone kweli kuna elimu imefundisha. Lakini ukija hapa, oh Qur'ani, hadithi, Qur'ani, unakuja kuwashambulia Waislamu. Si ufundishe Ukristo. Sisi Waislamu tuone uzuri tufuate. Wewe namna gani bwana? Ushindwe katika jina langu. Twende.
hivi 18:4 Qur'an inasema, na kiwaonye wale waliosema
Now, inasemaje? Sasa Qur'ani Mwenyezi Mungu ameteremsha duniani imekuja kuwaonya wale
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
wanaosema Mungu ametufanyia mtoto. Qur'ani imekuja kuwaonya. Twende.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wao, jambo la kwanza ukisikia mtu akisema Mungu ako na mtoto, hana knowledge, hana elimu. Twende.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Wacha hawa hata baba zao hawana elimu. Amesimama hapa akasema natoa mashahidi waliosema Yesu mwana wa Mungu. Shahidi wa kwanza akatoa Petro. Ikasoma Petro akasema Yesu mwana wa Mungu. Shahidi wa pili akasema Yahya Yohana, akasema Yohana naye amesema Yesu mwana wa Mungu. Qur'an imesema wale watu wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana elimu. Matendo ya Mitume 4:12.
Ina 12 inasema Matendo ya Mitume, nishaipata, inasema hivi 12 inasema kitabu ambacho kwamba hakina bismillah.
Naam. Inasemaje? Naam. Sasa amechukua mashahidi wake wawili, Petro na Yohana, wamethibitisha kwamba Yesu mwana wa Mungu. Qur'an imesema wale watu wanasema Mungu ana mtoto hawana elimu. Sasa sikia Petro na Yohana ambao wamesema Yesu mwana wa Mungu, inasemaje?
12 anza ama 13.
Inasema hivi, basi walipoona ujasiri wa Petro
Naam. Basi Petro ambaye mwalimu ametoka asema Petro amekubali Yesu mwana wa Mungu, na Yohana amesema Yesu mwana wa Mungu, na kujua hawa watu wawili
na Yohana na kujua kuwa Petro na Yohana ni watu wasio na elimu.
kwanza walikuwa wana elimu, na Qur'ani imesema ukisikia mtu ambaye anasema Yesu mwana wa Mungu hana elimu, na Petro hana elimu, Yohana hana elimu, na ndio ushahidi pasta ametumia kuonyesha kwamba Yesu mwana wa Mungu. Mimi naenda kwa Yesu direct. Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Watu waongee, sio Petro na Yohana. Twende. Unaniangalia vibaya, si umeniita mwenyewe. Yohana 1:49, twende. Ushinde.
Amekunja
Amekunja sura ni kama amelamba ndimu.
pia amelamba ndimu.
Nini sasa pasta, vumilia, umetuita wenyewe. Twende.
1:49 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Naam.
Anasema hivi, Nathanieli akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu,
Ehe. Naam. Ehe. Hili swali, wewe huyu mwana wa Mungu? Nani anaulizwa? Bwana Yesu. Twende.
ndiwe mfalme wa Israeli?
Swali ya pili, wewe Yesu ndio mfalme wa Israeli? Hili swali ya kwanza, wewe ni mwana wa Mungu. Ya pili, wewe ni mfalme wa Israeli. Anayefaa kujibu ni Yesu mwenyewe. Twende.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Akasema nini? Twende.
Utaona mambo makubwa kuliko hayo.
Ehe.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Akamwambia Yesu anajibu swali, amin amin, mimi Yesu nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka
wakikwea na kushuka.
juu ya mwana wa Adamu.
Ala, Yesu kaulizwa, are you the son of God? Wewe ni mwana wa Mungu? Anasema mimi ni mwana wa Adamu. Maneno ya Yesu direct. Yesu kabla ya kuondoka akiwa hapa alishikwa akapelekwa mahakamani. 26:62 Mathayo.
Injili kama alivyoandika Mathayo inasema hivi 26:62.
Now twende haraka haraka.
Mahakamani nasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Huyu ni kama judge anasimama akamwambia Bwana Yesu, wewe Yesu, mbona ujibu neno?
haujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa watu wamekushika wamekuleta mbele yangu, wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu hakujibu kitu chochote.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu jaji akamwambia Yesu,
na kuapisha kwa jina la Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa jina la Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe
utuambie kama wewe ndiwe Kristo.
ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Yesu anaulizwa, yuko mahakamani, tunakuapisha. Na mtu akiapa kwa Mungu huwa anasema kweli. Yesu anaapishwa aseme kama Yesu ni mwana wa Mungu, yeye mwenyewe, sio kina Mathayo na kina Yohana kina Petro, watu ambao hawajulikani. Yesu asemaje?
Inasema hivi, Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni,
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema, lakini mimi Yesu nawaambieni tangu saa hii, mwana wa nani?
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu,
Mwana wa nani? Na ameapishwa aseme kama ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Adamu.
Akasema yeye ni mwana wa nani? Kuja umpinge Yesu ushindwe. Wewe unahubiri Yesu mzungu kutoka Amerika, sisi tunahubiri Yesu aliyozaliwa na Mariamu. Ndio vitu mbili tofauti. Yesu ambaye anahubiriwa hapa ametolewa Amerika, tunajua ndio shida ya huyu pasta.
Yesu mweupe
Yesu mweupe, Mungu mweupe, malaika weupe, lakini shetani ako na mkia mweusi kama mimi.
kama pasta hapa.
Unaona sasa ndio shida hiyo. Sasa Yesu ambaye tunamhubiri hapa sisi ni tofauti na Yesu ambaye anahubiriwa na hawa. Hawa yametoka Amerika. Quran sura ya 4 aya 171.
471 Qur'an.
Naam.
Inasema
Inasemaje?
aya sura ya 4 aya yake ya 171.
Namuona furaha imeisha. Alikuwa na furaha na furahia furahia.
Amehuzunika sasa.
Saa hii naona furaha imeisha. Shauri yako. Silimu. Silimu. Utakuwa unaenda kufagia fagia msikiti kwa maana upande wa sadaka hatukupatii nafasi hata kidogo. Upande wa sadaka hakuna. Hatukuamini, lakini kufagia msikiti na kuadhini sawa. Twende.
Inasema hivi, usije ukaharibu mapito ya sadaka.
Naam.
Inasema 471 inasema hivi.
Naam. Unajua mimi nafurahia kwa sababu tangu tuanze mkutano hakuna Muislamu amefuata Ndacha kwenda kanisa, lakini sisi tumesilimisha. Hata Waislamu ni shahidi msikitini. Tukimaliza muhadhara Wakristo wanatufuata, jamani, mimi nimeona ukweli, nataka kuwa Muislamu. Tunawasilimisha. Jana tumesilimisha mwingine. Kweli uongo Waislamu? Imamu huyo hapa. Hey. Muhadhara wenu, vyombo vyenu, gari yenu, kila kitu yenu, lakini wanasilimu. Hii ni la ilaha Muhammad.
Na
Haki na batili hazikai pamoja, mafuta na maji hazikai pamoja. Twende.
inasema hivi kwa dakika moja: enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Naam, inatosha. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya kweli.
ile yaliyo kweli. Isa Masihi Isa bin Maryam
Isa Masihi mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu,
ni mtume wa Mungu na ni kiumbe aliumbwa kwa tamko ambaye Mwenyezi Mungu alimpelekea Mariam.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Sasa ndio hivyo namna hiyo. Akasema Waislamu anasema Mwenyezi Mungu hana mtoto kwa maana hana mke. 51:1 kitabu cha Isaya.
Aya,
Ngoja niwekee katika dakika 10. Achana hivi huyu. Karibu.
Haya,